John 45, kijana barobaro, kijana yoboyobo. Mimi kama kijana wa Mount Kenya na kijana mzaliwa wa Kakamega, nimehuzunika sana na niko na huzuni sana nikisikia kwamba serikali ya William Samoei Ruto mnahangaisha kijana yetu, deputy party leader wa chama yetu ya Gachagua, Cleophas Malala, kwamba mnamtumia askari 50 kwa mtu mmoja, yaani askari 50 kushika mtu mmoja, ilhali sisi kama vijana tukihangaishwa na wezi, hakuna hata askari mmoja mwenye anakuja kutuhudumia. That is misuse of power, misuse of policemen, and it's high time CS for Interior, you come out clearly and you have to resign officially, kwa sababu nyinyi mmekuwa wajinga, mmeishiwa na agenda, hamuna plan, hamuna focus, mmeishiwa na uongo, mmedanganya Wakenya to an extent. Mkiona mtu yote akiambia Wakenya ukweli, mnaona kama mnaweza mtumia polisi awa frustrate, awa intimidate. Let me tell you clearly, William Samoei Ruto, you are not the author of the truth, but you can be the author of the first president to become the most liar. As president muongo zaidi ambaye patikana kwa dunia mzima. Ruto, ni nini unashindwa kututishia? Ati kila mtu akisimama kusema ukweli unamtumia askari. Drama, just a play. A play, William Samoei Ruto, a script, for heaven's sake. Inafanya unaenda kushika Cleophas Malala, una frustrate wasichana wadogo wenye wanafaa kuwa viongozi wa kesho. Even William Samoei Ruto, you have failed to become a leader. You have failed to become a role model. Do you think those girls wanaweza kukuita role model? Unafanya hivyo wakati bibi yako Rachel Ruto amesoma the same school, hauna hata mercy. Hata tuseme hao Cleophas Malala amekosa. Do you don't have any respect or mercy to those children? Hawana ID. Hawana hata ID. You are introducing the high school students to tear gas. Which message are you sending? Which message are you sending to the people? Which message are you sending to the people? William Samoei Ruto, is high time useme serikali imekushinda and choose the good advisors that can advise you on how to run the country. Juu ni kama sijui uko mgonjwa ama shida ni nini. Na congratulations Cleophas Malala, you are a smart guy. Juu hawa watu, it is good umeonyesha kulikuwa na court order, so inafaa washikwe due to the contempt of court, washikwe na waweke ndani. And Ruto, usiwahi tuambie mambo na sheria, mambo na koti, kwa sababu you fail to portray one, you fail to tell us what is continuing on. Wacha ujinga na wewe wacha ufala.